Usafiri ardhini LATRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika ni za usafiri ardhini kwa Tanzania. LATRA ni mamlaka.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo? Karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumanne muda kama huu, na ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Karibu. Mtazamaji, suala la usalama wa reli ni moja ya vipaumbele vya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hivyo hufanya kila jitihada ili kuhakikisha usalama wa reli na miundombinu yake. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia namna gani tunaweza kuishi pamoja na miundombinu ya reli bila kusababisha madhara yoyote kwa pande zote mbili, yani miundombinu yenyewe na sisi wananchi. LATRA kupitia maafisa wake ilifanya ziara katika shule za msingi, sekondari pamoja na vijiwe vya madereva pikipiki za magurudumu mawili almaarufu kama bodaboda waliopo karibu na miundombinu ya reli, lengo likiwa ni kutoa elimu juu ya usalama wa reli pamoja na utunzaji sahihi wa miundombinu hiyo. Mhandisi Lamek Kamando ni mkaguzi mwandamizi wa reli kutoka LATRA, na hapa anatoa elimu kwa wanafunzi wa shule ya msingi Majani ya Chai juu ya mambo muhimu ya kuzingatia wanapotumia miundombinu ya reli.
Tulioko hapa kama sio wote ni wasafiri ambao tutakuwa tunatumia usafiri wa nini? Lakini treni tunaziona kila siku na wengine tumepanda, si ndio? Lakini katika kutumia treni hizo au miundombinu ya reli kuna vitu ambavyo inabidi tuvizingatie, sawa? Tujitahidi sana kutunza mazingira ya reli, sawa? Kuna maeneo yako karibu na reli, lakini ukipita pale unakuta ile mifuko ile ya takataka inatupwa wapi? Lakini sasa hili mkirudi nyumbani waambie ndugu zetu, wazazi wetu kwamba kutupa takataka kwenye reli sio kitu sahihi na haitakiwi, sawa? Na naamini sote tulioko hapa tunaporudi nyumbani, lolote ambalo utakuwa umeliokota hapa, iwe ni moja, mawili au yote, tuyapeleke wapi? Kule nyumbani kwa wadogo zetu, kwa baba zetu, kwa wazazi wetu, kwa majirani, si ndio? Kwa hiyo kutunza mazingira ni jambo la muhimu sana, sawa? Alafu kitu kingine kutupa mawe kwenye treni. Vioo vimevunjwa, vioo vimefanyaje? Unaitupia treni jiwe kwa maana gani? Ile kwanza unaweza ukamsababisha mwenzako aumie, kwa sababu kile kioo kikivunjika kinaweza kikamtoa jicho, sawa, kikamletea matatizo au kilema cha kudumu. Sasa ile haitakiwi. Tujitahidi sana hivi vitendo vya kurusha mawe kwenye treni za abiria hata za mizigo tuziache kabisa, sawa. Alafu kitu kingine ni kutembea kwenye nini? Kwenye reli au karibu na reli. Kutembea wapi? Lakini kitu kimoja cha kunisikitisha leo nimeambiwa sisi tunakaa juu ya reli. Kweli uongo? Kweli uongo? Sasa lile ni kosa kubwa kuliko maelezo. Na naamini kuanzia leo hakuna mtu au mtoto ambaye yuko hapa atakaa juu ya nini? Atakaa juu ya nini?
Mtazamaji, baada ya wanafunzi wa shule ya msingi Majani ya Chai kupokea elimu kutoka kwa Mhandisi Kamando, walipata wasaa wa kuzungumzia elimu hiyo.
Nimejifunza kwamba pale unaposogelea reli kuna madhara ambayo yanaweza kukukuta. Pia kuna madhara ambayo unaweza ukasababishiwa kwa kusogelea reli, ambayo ni kupata ulemavu.
LATRA wamekuja shuleni kwetu leo kutueleza kuhusu reli, na sisi hapa tupo karibu na reli. Reli tunajua ina madhara mengi sana, mfano wa madhara hayo kusababisha vifo na hata tukapata ulemavu. Pia vile vile tunashauri wenzetu pia wasio wanacheza kando kando ya reli na pia hata kuweka mawe katika reli, tunawashauri hivyo. Kwa hiyo kuto kuvaa earphone ukiwa karibu na reli na kuto kukaa karibu na reli.
Leo katika shule yetu tumetembelewa na LATRA. LATRA ni mamlaka ambayo inadhibiti usafiri ardhini. Wamekuja leo kutuelezea kuhusu madhara ya kucheza karibu na reli. Tukicheza karibu na reli tunaweza kupata ulemavu na hata umaskini. Umaskini inamaanisha nini? Kwamba Kwa mfano, mtu akapita karibu na reli na akafa, na yeye ndio kitegemezi cha familia. Na pia ninashauri kuwa hatutakiwi kuweka mawe karibu na reli kwa sababu huweza kuharibu hata ile reli, kwa sababu hata treni ikipita itaweza kuanguka sababu yale mawe yamewekwa. Na pia haturuhusiwi kurusha mawe kwenye treni kwa sababu huweza hata kumpiga mtu ambaye yupo ndani ya treni. Ninaahidi kuwa balozi mzuri wa kutokomeza wale watu ambao wanaharibu na kufanya vitendo ambavyo vinaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu ya reli.
Kwa upande wao, walimu wa shule ya msingi Majani ya Chai waliipongeza mamlaka kwa kitendo cha kutoa elimu hiyo shuleni hapo.
Leo katika shule yetu tumepokea wageni kutoka LATRA ambao ni mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini. Wamekuja kwa ajili ya kutuelimisha sisi pamoja na watoto wetu kuhusu usalama katika vyombo vya usafiri hasa upande wa reli. Shule yetu ipo jirani na reli. Watoto wetu wanapita katika reli wakitoka shule na kuingia shuleni. Kwa hiyo wamekuja kuelimisha namna ambavyo tunaweza tukadhibiti au tukajiepusha na hatari zinazotokana na reli. Mfano, watoto wengine bado wadogo, umri wao ni mdogo, wanakuja shule peke yao. Kwa hiyo inabidi wajue namna ya kuvuka na kutumia barabara zinazokatisha katikati ya reli. Watoto wasikae pembeni ya reli, wasicheze kwenye reli, pia wasiweke mawe katika barabara zinazopita treni, na pia wasiguse wigo utakaowekwa pembeni ya reli. Kuna nyaya zimewekwa pale ambazo pia ni hatari, kwa sababu tunaamini vyombo vyote vya chuma vinapitisha umeme. Kwa hiyo watoto wasiguse wala kusogea sehemu hizo. Faida hizo tumezipata na naamini watoto wetu wamepata elimu hiyo, wataitumia vizuri kwenda kuelimisha hata wenzao, kwa sababu hawa wamechukuliwa kama kundi dogo tu katika jamii, lakini wao wataenda kuelimisha wenzao waliokuwa majumbani, hata wazazi wao pia, namna ambavyo wanatakiwa kukaa mbali na reli, wasicheze katika reli, wasishike zile chuma zilizopo katika reli na vitu kama hivyo. Sisi tunawashukuru sana LATRA kwa kuja shuleni kwetu, kwa sababu wametupa elimu, tumeelewa namna gani ambavyo tunatakiwa kutumia hizi barabara kwa uangalifu, na pia kuelimisha watoto wetu na ndugu zetu wengine waliopo majumbani namna ambavyo wanatakiwa kujiepusha na michezo inayokuwa kando kando ya reli au hata katika reli zenyewe.
Tunashukuru wageni kutoka LATRA kututembelea katika shule yetu hii na kutoa elimu kuhusiana na usalama wa reli hapa shuleni kwa wanafunzi wetu. Kwa kweli LATRA wametusaidia sana kutoa elimu hii ya usalama wa reli kwa sababu hapa shule yetu ilipo tupo jirani na miundombinu ya reli na treni inapita mara kwa mara jirani na eneo letu hili la shule, na baadhi ya wanafunzi wetu wanatumia usafiri huu wa reli kama daladala kwenda majumbani kwao. Sasa mara nyingi wakati wakiwa wanasubiria usafiri huu wa treni, wanakaa kando kando ya reli kusubiria usafiri huo. Wakati wanakaa kando kando ya reli, mara nyingi hawachukui tahadhari, wanakaa kwenye reli wakati treni inakaribia na eneo hile. Lakini elimu iliyotolewa kwa siku ya leo hapa shuleni imetusaidia kuwapa wanafunzi tahadhari, kuchukua tahadhari za usalama wao kwamba wasiweke mawe kwenye miundombinu ya reli, lakini wakiona treni ikija wakae mbali na miundombinu ya reli ili kuepusha changamoto, kuepusha matatizo yanayoweza kuwapata kugongwa na treni ama kupata tatizo lingine lolote. Na hii imesaidia sana kwa wanafunzi wetu kupata elimu hii, kwa sababu tunaamini wataendelea kuelimisha wengine kuhusiana na umuhimu wa kuchukua tahadhari ya usalama wa reli, na hii itasaidia pia kuepusha matatizo yanayoweza kutokea. Kwa mfano, inaweza ikatokea ajali, zinaweza kutokea hapa, na kama tunavyofahamu treni zinapita kwa kasi na hii inaweza kuleta shida. Kwa hiyo tunawashukuru sana LATRA kwa kututembelea hapa, na elimu hii kwa kweli imetolewa kwa wanafunzi karibia wote. Tunawashukuru sana LATRA.
Mtazamaji, Mhandisi Kamando alipata wasaa wa kuzungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Majani ya Chai, na hapa anawaomba kufikisha elimu hii kwa wazazi na jamii iliyowazunguka ili nao wapate uelewa wa kutosha juu ya usalama wa reli na usalama wao binafsi.
Na kitu kimoja ambacho ninataka niwaombe ni kwamba sisi hapa tuko wengi, si ndio? Tumetoka nyumbani kwetu, sawa? Kuna ndugu zetu, kuna wazazi wetu, kuna majirani, sawa? Hiki ambacho tutaelezana hapa leo, ninatamani kwamba kila mtu akitoka hapa akamweleze hata yule aliyeko nyumbani, sawa? Haijalishi ni mdogo kiasi gani, hata kama yuko chekechea, yuko darasa la kwanza, yuko amemaliza shule, yuko mitaani, au ni wazazi, waambie bwana, leo kuna 1 2 3 ambayo inabidi tuyazingatie kwa ajili ya nini? Ya usalama wetu pamoja na usalama wa miundombinu ya reli. Jambo la kwanza, ni utunzaji wa mazingira. Kwa maana ya nini? Tumezoea huko mitaani tunaoishi karibu na reli, ukikusanya uchafu wako unaangalia huku na huku, baadaye unatupia kwenye reli, si ndio? Kwa hiyo hicho kitu hakikubaliki. Lazima tuyatunze mazingira, yatutunze, na ukikamatwa unafanya hivyo, sheria zinachukua mkondo wake. Sasa angalia, ulikuwa unajua, ulikuwa hujui, sheria huwa haitambui hilo. Ukikamatwa unachukuliwa hatua kama mhalifu mwingine. Kwa hiyo ninaomba tuwajulishe hata wale ambao wako hapa kwamba kutunza mazingira kwenye maeneo ya reli ni kitu cha msingi sana. La pili, kulinda usalama wa mwenzako. Lazima ujitahidi kulinda usalama wa mwenzako. Kwa maana gani? Unapokuwa unatembea karibu na reli, sawa? Labda nitoe mfano mdogo tu. Nani aliwahi kukuta mawe yamepangwa kwenye reli, kwenye njia ya reli? Nani? Uliwahi kukuta eh? Uliweka mwenyewe au aliweka mtu mwingine? Okay. Haya ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara kwenye njia ya reli. Watoto wanaweka mawe au mtu anaweka jiwe, halafu anakaa pembeni kuangalia treni ikipita itakuwaje. Si ndio mnafanya? Lakini bila kujua kwamba madhara yake ni makubwa kuliko unavyofikiria. Kwanza jiwe lile likikanyagwa, vile vipande vinaruka. Kama uko jirani, jicho likitoka utakuwa na jicho tena. Na ndio anachokisema. Kwa hiyo tujitahidi kwa namna yoyote ile kuacha hivi vitendo vya kuweka mawe. Sio mawe tu, kitu chochote usiweke kwenye reli, kwa sababu licha ya kwamba unaweza wewe mwenyewe kuumia, ile treni imetengenezwa na mwanadamu, sawa sawa, inaweza ikakanyaga, sawa, kile kilicho kwenye njia, halafu ikaacha njia, ikasababisha madhara kwa mtu mwingine, ikasababisha madhara kwenye miundombinu yenyewe. Unaona kazi ambayo utakuwa umeifanya hapo sasa. Sasa ukiwa nyumbani na wewe ndio umeweka hicho kitu, utajisikiaje? Utajisikia? Utajisikia vibaya sana.
Mhandisi Kamando anawaasa wanafunzi kutopenda kucheza juu ya miundombinu ya reli na kuacha kutaka kuvuka wakati treni inapita.
Nani anapenda kucheza mpira wa miguu? Huyu eh? Unapenda kucheza mpira wa miguu? Lakini nadhani ucheze karibu na reli. Na bahati mbaya sana maeneo ambayo yako wazi ni yale ambayo yako karibu na reli. Kweli uongo? Ehe. Kwa hiyo na sisi tunashawishika kufanya michezo karibu na reli kwa sababu ndio kuna sehemu ambayo tunaweza tukacheza, lakini ile ni hatari kuliko mnavyofikiria. Kucheza karibu na reli ni hatari kuliko mnavyofikiria. Tujaribu kulifikiria mara mbili hilo, na labda niwape mfano, siwatishi, ni katika kuelimisha, kwa sababu unaweza kujifunza kwa kuona kitu kibaya au unaweza kujifunza kwa kuona kitu kizuri. Mimi mwenyewe niwahi kushuhudia, nilikuwa kwenye hii treni ya abiria, mtu kamgusa pap, tunajua unayofanya pap, nikimgusa hivi unafanya nini? Nakimbia, si ndio? Naye sasa anataka alipize, naye aniguse. Sasa mimi inabidi nikimbia sana ili asiniguse. Okay, ni michezo. Sio kwamba ni michezo. Amempiga mwenzako naye anakuja anataka kidali eh? Safi kabisa, kidali po. Sasa katika kufanya hivyo, hao wanafunzi walikuwa wanakimbizana wawili. Mmoja yuko nje kabisa ya reli, huyu anamkimbiza, anamwangalia, anaendelea kukimbia. Kumbe treni sio kwamba inapita kwenye ile njia tu, kuna upana ambayo inatoka kabisa nje ya reli, ule upana wa treni.
Yule kijana bahati mbaya alifariki pale pale. Unaona eh? Unaona madhara ya kucheza karibu na reli. Ni mfano mbaya, lakini nimeona ni utoe ili ujue uzito ambao unaweza ukasababishwa na wewe kutokuwa makini unapokuwa katika miundombinu ya reli.
Wanafunzi wa shule ya sekondari Majani ya Chai walipata wasaa wa kuzungumzia elimu hiyo.
Watu wa LATRA wamekuja kututembelea leo shuleni kwetu, wametuelezea vitu kibao na vyote tumevishika, vingine vimetuelimisha kwamba tusikae relini, maana ni hatari kwa sisi wanafunzi. Huko nyuma kabla ya elimu hii nilikuwa naona watu wanaruka madirishani, wamepanda kwenye reli, wengine wanaweka mawe, wanaweka hela. Kwa elimu hii niloipata leo, nikiwaona watu wanafanya hivyo vitu, naenda kuwaambia wasivifanye na kuwapa elimu kama nilopewa mimi leo.
Tumepata ugeni shuleni kwetu, ambao ugeni huu umetokea Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA. Wamekuja kutuelimisha juu ya matumizi mazuri ya matumizi ya reli. Wametuelezea vitu mbalimbali ikiwemo swala la kuitunza reli yetu, kwa maana ya kwamba kuepukana na swala labda la kuweka mawe katika reli, labda kucheza karibu labda na reli. Tumepewa elimu hii sisi kama wanafunzi wa shule ya Majani ya Chai. Tunaamini kwamba kwa waliotuelimisha mengi tumeyatendea kazi na tutaenda kufanya vizuri sawa sawa.
Kwanza kabisa nashukuru kwa elimu hii ya usalama wa reli kwa kuwa imefika kwa wakati husika. Kwa kile nilichojifunza ni kwamba tunapaswa kuzingatia pia usalama wetu binafsi na wengine wanaotuzunguka, kwani hii itasaidia hata kuokoa maisha yetu yasipate madhara. Kuna madhara mengi yanatokea pale ambapo wanafunzi wanacheza relini kwa kurushiana mawe au kukimbia ndani ya reli, mwingine anakimbia nje ya reli. Hiyo imekosti sana wanafunzi wengi, kwani wengine wamesababisha madhara na wengine wanacheza michezo mibaya hata kuweka mawe kwenye reli, kwani inaweza kusababisha reli kuhama kwenye njia yake. Hivyo basi tunashauriwa kufuata kanuni za usalama wa reli ili tusipate madhara, na hiyo itatusaidia pia kuwaelimisha wengine kuhusiana na usalama wa reli.
Bwana Christopher Shija ni mwalimu wa shule ya sekondari Majani ya Chai na hapa anaelezea umuhimu wa elimu iliyotolewa na LATRA kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla.
Ugeni wa LATRA kwa kweli naushukuru na naupongeza kwa kuja kutogea elimu ya reli. Elimu hii iliyotolewa na LATRA kuhusu reli kwa kweli inawagea impact kubwa kwa wanafunzi, kwa sababu LATRA wamesema kwamba mwanafunzi akifika pale relini kwanza awe makini na matumizi ya reli. Sio treni linakuja alafu mwanafunzi anaanza kurukaruka, anatoka ng'ambo ya pili kwenda ng'ambo nyingine. Lakini vile vile wanafunzi wengi huwa wana tabia ya kuweka mawe au visoda. Sasa tabia ile sio nzuri, unaweza ukasababisha ajali. Na wasii vile vile na wanafunzi wengine ambao wako mbali na hii reli au labda hata raia yeyote ambaye anatumia hii reli, matumizi ya reli, ukifika relini pale wawe makini. Kwa mfano, reli hairuhusiwi binadamu yoyote au mwanafunzi au raia kukaa pale relini au kucheza pale relini, na vile vile hairuhusiwi kuweka kitu chochote relini. Kwa mfano, kuna siku kadhaa zilipita, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanatupia mawe kwenye zile nyaya za mwendokasi. Kitendo kile sio vizuri. Kwa hiyo nawasihi raia, wanafunzi, zingatieni matumizi ya reli na wawe makini.
Mtazamaji, Mhandisi Kamando anakutana na madereva pikipiki za magurudumu mawili na kuwaomba wazingatie sheria za usalama wa reli wakati wanataka kuvuka katika makutano ya reli na barabara.
Nadhani na nyie kuna wakati mnakatisha reli, si ndio? Mnakatisha reli, mnapita, treni zinapita. Lakini nilichokiona ambacho si hakina afya sana kwa sisi wenye hivi vyombo vya moto, hasa bodaboda, Ni wakati wale vibendera wanavyokuwa kwenye makutano wamesimamisha magari ili treni ipite, sawa? Lakini sisi huwa hatuzingatii. Tafadhali, tafadhali jaribu kuheshimu hizi alama za kwenye vivuko. Maana matukio na nyie mmeyaona, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza viungo. Sasa ile nadhani sio sawa. Tusaidiane jamani, tuelishane wenzetu. Na sasa hivi tutakuwa na treni inakimbia, ingawa haitakuwa na mwingiliano na barabara, lakini kwenye hizi treni tulizonazo sasa hivi tunafanya matukio makubwa sana ya wenzetu wanapoteza maisha. Kwa hiyo mimi langu ndio hilo jamani, tulizingatie, tusifanye mzaha, tusidharau, tuzingatie sheria kwenye makutano ya barabara na reli.
Madereva hawa wa pikipiki za magurudumu mawili walikuwa na maswali kwa mhandisi Kamando.
Nyinyi mmeongea vitu vizuri sana, ila kuna muda mwingine hawa watu wa vibendera hawa muda mwingine nao wanakuwa wapo wanachelewa kufika kwa wakati, na hawa madereva wa treni muda mwingine nao sio wanakuwa wanajisahau. Yaani treni inafika hapo ndio inaanza kupiga honi tena ikiwa spidi kweli kweli. Unajua kile ni chombo cha moto, yaani unashangaa hiki hapa hiki.
Ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie kitu kimoja.
Eh.
Kosa la mwenzako, sawa?
Eh.
Kosa la mwenzako.
Eh.
Umeona amefanya kosa, wewe lirekebishe.
Eh.
Sikatai kwamba hao vibendera wanaweza kujisahau, ni kweli, lakini sheria za reli ziko wazi kabisa.
Ndio. Eh.
Awepo asiwepo, unapofika lazima ufanyeje?
Eh. Lazima usimame.
Lazima usimame uangalie kama pako wewe. Ya kusema ya kumtegemea kibendera unaweza kuleta maafa makubwa sana.
Lakini Eh.
Alafu kitu kingine, hivi vyombo tunasema amepiga honi hajapiga honi.
Eh. Eh.
Ni kweli. Kwa sababu ile treni ina honi na mita kama 300 anapaswa apige honi.
Eh. Eh. Cho. Ndio.
Lakini hicho ni kifaa kimetengenezwa na mwanadamu, ile honi inaweza ikawa haina matatizo. Ameshindwa kupiga. Sasa wewe hajapiga honi mingi, hapana. Wewe fuata taratibu, utashangaa yani mambo yanaenda vizuri tu. Umenielewa ndugu yangu? Mimi ninachoomba ni kwamba tuheshimu reli. Nikwambia ukiona reli jifanye hamna njia pale kwa wakati huo. Ufunguo wake ni nini? Angalia, angalia, ona, sikiliza, ndio ufunguo wake. Yani kwamba sasa kumeweka reli.
Kwa hiyo kwa elimu ambayo mmekuja kuitoa ndugu zetu wa LATRA juu ya hivi vivuko vya reli, baadhi ya vijana wangu wameelewa vizuri na baadhi ya wapita njia ambao wamejaribu kusikiza lisomo wameelewa kwamba kwenye hivi vivuko kunakuwa kuna wale maflagmeni au washika vibendera. Wale maflagmeni au washika vibendera kazi yao ni kuhakikisha kwamba kuoperate, kwamba kuhakikisha hamna ajali ambayo inatokea kwenye vivuko. Kwa hiyo sisi ambao kama madereva wa bodaboda huwa muda mwingine tunaona maflagmeni wanasimamisha magari na sisi tunatakiwa tusimame. Lakini baadhi ya malaida wenzetu madereva bodaboda huwaga hawataki kutii sheria bila shuruti. Anaweza kaangalia kushoto kulia, akaona pana uwazi kidogo, lakini twende linakuja, akajaribu kunini kuchomoka. Pia hata wale watembea kwa miguu, unaweza kukuta mtu mwingine akaa yuko na stress zake, akaa anatembea kando kando ya reli huko, labda anaongea na simu, labda yuko na foni masikioni, treni unakuta mpaka linapiga honi, anakuwa bado alisikii. Kwa hiyo mpaka atokee sisi wananchi tunapiga kelele ambapo tuko eneo kando kando ya reli, tupige makelele, ndo anatoka nje ya reli.
Mtazamaji, ili kazi na majukumu ya mamlaka viweze kufahamika vizuri kwa wadau na jamii kwa ujumla, lazima semina na elimu mbalimbali zitolewe kwa makundi tofauti tofauti katika jamii. Jukumu hili limeelekezwa kwa uzuri na Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, na sisi LATRA hatuna hiana kulitekeleza. Mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Lakini pia endelea kutumia mfumo wa imrejesho utakaokuwezesha kuwasiliana na LATRA kufikisha maoni yako. Na mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba, kwa heri.